Joto la Kariakoo derby limeendelea kushika kasi ambapo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kufunguka vingi zaidi, ikiwa leo ilikuwa ni siku ya Media Day kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na wachezaji pamoja na benchi la ufundi wamezungumza na waandishi wa habari mengi ambayo yaliyopo katika akili zao kuelekea mchezo wa Kariakoo derby. Ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans. Ni ukweli usiofichika kwamba takriban derby tatu wekundu wa Msimbazi Simba wamejikuta katika hali ngumu mbele ya Young Africans mara baada ya kuchezea kichapo au kupoteza mchezo katika derby hizo tatu. Afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally amekiri na kuweka wazi kwamba hicho kitu pia kinaleta pressure kubwa kwa upande wa kikosi cha Simba kwa namna ambavyo matokeo ambao wameyapata kwa mfululizo pale ambapo walikutana na wananchi Young Africans, lakini wako tayari, kila mmoja anajiandaa vyema kuelekea katika huo mchezo wa derby. Mazoezi leo yameanza kwa upande wa wachezaji na kubwa zaidi ni wachezaji ambao wamesalia ambao hawajaenda kutumika kunako timu zao za taifa, hivyo wamebakia na kuendelea kufanya mazoezi kabisa ili kujiandaa na mchezo huo ambao uko mbele yao tarehe 19 mwezi wa 10 ndiyo derby ambayo itaenda kupigwa 2024, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Tumemsikia pia akizungumza kuhusiana na huo mchezo wa derby, kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba manager ambaye ameweka wazi kweli ni kwamba derby siku zote huwa haizoeleki, derby haijawahi kutabirika, hivyo ndio maana kila siku derby inakuwa mpya kwa sababu inakuja na utofauti wake, na hivyo wao wako tayari kuelekea katika huo mchezo ili kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi kunako derby ya tarehe 19 mwezi wa 10 ili kuondoa ile pressure kubwa ambayo iko miongoni mwao. Maoni yako kuelekea derby hii tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.